Tetesi za kimichezo zinaeleza kuwa winga matata wa TP Mazembe Philippe Kinzumbi anatajwa kuwa katika rada za kujiunga na Yanga katika usajili ujao baada ya kuvutiwa na kiwango chake. Juzi Jumapili, baada ya mchezo wa kombe la shirikisho Afrika, wakati Yanga ikifunga TP Mazembe mabao 3-1, rais wa Yanga Engineer Hersi Said aliteta kwa siri sana na winga huyo. Katika mchezo huo, winga huyo alikuwa tishio kwenye safu ya ulinzi ya Yanga baada ya kuonyesha kiwango bora, jambo ambalo Yanga wanaamini wakimpata atawasaidia sana. Kilichotokea baada ya mchezo huo kumalizika kwa Yanga kushinda bao 3-1, Hersi alionekana kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam akizungumza na Kinzumbi. Mazungumzo hayo yalichukua zaidi ya dakika 5 kabla ya Hersi kuagana na winga huyo ambaye alielekea kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Hersi mara baada ya kuzungumza na Kinzumbi alimfuata Mukoko Tonombe ambaye aliwahi kuitumikia Yanga kabla ya kwenda TP Mazembe, wakazungumza kidogo. Kinzumbi alipoulizwa alichozungumza na Engineer Hersi alisema, tuliongea mambo kadhaa, lakini kikubwa zaidi ni pongeze tu. Yanga katika usajili wa dirisha dogo msimu huu ilikuwa katika mipango ya kumsajili kiungo mshambuliaji anayetokea pembeni, ikashindikana kwa msajili beki Mamadou Doumbia, mshambuliaji Kennedy Msonda na kiungo Mudathir Yahya. Hili ni gazeti la Champion na taarifa hii kama ambavyo wameiandika ya kimichezo kutokea katika ukanda huo na tetesi hizo za usajili kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Africans. Dirisha hili kubwa la usajili linatarajiwa kufunguliwa mnamo mwezi Mei mwaka wa 2023. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa zaidi. Mimi ni Top Score Red Foot, agiza nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chazi. Nikwambie kukumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kuwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu kama ambavyo zinajiri.